Bwana Masungo, kuna habari nataka nikujuze shehe wangu.
Taarifa ipi tena mzee wangu?
Hivi una habari kwamba Bwana Sefu ana mtu anaishi naye?
Ah, bwana we.
Eh.
Sasa Sefu kama kuna mtu anaishi naye, mbona mimi hajaniambia? Yaani sina kabisa hizo taarifa mpaka sasa hivi, kwa sababu ukija kuangalia Bwana Sefu mimi nakutana naye sawa, lakini hajaniambia hizo taarifa. Hivi nazisikia kutoka kwako kwa mara ya kwanza kabisa.
Sasa kuna kitu kinachonishangaza mimi. Si kana kwamba kwa sababu anaishi na mtu, isipokuwa yule mtalaka wako uliyemwacha wewe ndio anaishi naye yule bwana.
Mtalaka wangu?
Naam.
Yaani ina maana mimi mke wangu ambaye nimemwacha ndo anaishi na Bwana Sefu?
Naam, hivyo hivyo. Kama unabisha nenda kaangalie. Vijana siku hizi wana taabu sana, yaani watauana hawa.
Mume wangu. Mume wangu. Yaani nakutafuta huko nikajua sijui uko wapi.
Ah, nipo hapa bwana, naangalia angalia mitandao leo, mitandao inasumbua kweli yani leo.
Haya, mimi naenda zangu sokoni kununua vitu vya kupika.
Hapana shaka, ila uwahi kurudi. Mke wangu bwana.
Lisa. Hivi Lisa. Hivi kumbe ni kweli wewe unaishi na Sefu eh?
Oh, Masungo. Kumbe toka zamani ulikuwa na mwanamke. Tena umeniacha tu hata wiki bado ukaenda kuoa. Si ndivyo? Kwa hiyo inauma eh? Sawa, nipo na Sefu. Ulikuwa unasemaje?
Sasa Lisa, yaani wewe hujaona mwanaume wowote yani wa kuishi naye zaidi ya rafiki yangu mimi?
Na hujaona wanawake wote, kijiji cha pili kuna wanawake kibao, ukaamua kumuoa yule Mariamu, imradi tu nikomeshe mimi Lisa. Inauma eh? Wewe umemwaga ugali, mimi nimemwaga mboga. Ngoma draw.
Lisa, hebu kumbuka kwamba wewe una ujauzito wangu ujue. Eh? Wewe una ujauzito wangu, alafu tena unakwenda tu unaenda unaolewa na rafiki yangu.
Ndiyo, nilikuwa na mimba yako. Baada ya kuniacha ukanitelekeza, msongo wa mawazo ulinijaa sana na mimba pale pale kaharibika. Na kama una shida na mtoto, wewe si una mwanamke, nenda kazae naye. Na tena popote utaponiona, sipendi unisimamishe. Mimi ni mwanamke wa mtu. Naomba uniache niende sokoni kanunue vitu vya kumpikia mume wangu.
Bwana Masungo, karibu sana bwana.
Yaani rafiki yangu Sefu hakunifanyia hivi. Yaani wewe wakukaa na mke wangu kweli?
Ah, Bwana Masungo, ina maana wewe ufahamu kitu gani bwana ndugu yangu? Kwa sababu mimi kuwa na mkeo ni wewe mwenyewe ndiye uliyesababisha. Mimi nimekushauri, wewe ukafuata ushauri wangu na mimi nikaona madhaifu ya mkeo mimi naweza kuyabeba, na ukizingatia Bwana Masungo, yale uliyokuwa ukinisimulia yanamuhusu mkeo. Ni kweli mkeo mashallah. Sasa ningepata wapi mwanamke wa aina ile? Na mimi maisha yangu yote nilikuwa natafuta mwanamke kama Lisa. Nisamehe sana kwa hilo Masungo, nisingeweza kuvumilia raha za mkeo.
Sefu, unajua wewe ni rafiki yangu. Vitu vyote hivyo unavyozungumza wewe ndio umenishauri, si ndio? Eh? Alafu leo nashangaa tu ghafla ghafla unachukua mke wangu tena unalala naye ndani. Yaani wewe wakunifanya mimi nimwache mke wangu. Alafu wewe hapo hapo huyo huyo mke wangu kumbe ulikuwa unamtamani unaishi naye.
Unajua wakati unanisimulia kulikuwa na mambo ya kitandani ulionificha. Sasa nimejionea mwenyewe. Ah, mashallah, Lisa.
Sefu. Kwa hiyo unanitambia, si ndio? Unanitambia?
Ah, taratibu, taratibu ndugu yangu. Kuna kupigana tena hapa hapa. Ukumbuke uko nyumbani kwangu. Umenipa Lisa, kama hela unazo pia nipige. Ukipiga unapiga hela zako.
Yaani Sefu, kumbe wewe mshenzi kiasi hiki. Yaani mimi nilikuamini kwa kweli rafiki yangu, yaani kama wewe rafiki yangu kila kitu nakupa na kuweka wazi kila kitu, kumbe wewe mshenzi kiasi hiki.
Ah, taratibu bwana. Sasa wewe unafikiri ulivyonisimulia mambo ya mkeo mimi nisingeweza kuitamani? Mimi mwanaume na nilijali, na isitoshe nilikuwa natafuta mwanamke kama Lisa. Miaka yote nimetafuta sijamuona. Kwa hiyo wewe ni kama umejivumbulia mgodi ambao mimi nilikuwa nautafuta siku zote. Kama unanipiga nipige.
Yaani Sefu, wewe ni mtu mbaya sana, ila safi, haina shida. Mimi nitakutafuta kwa staili yangu unayojua mwenyewe. Wewe si mjanja, umenikomoa. Wewe si unanikomoa. Haina shida.
Ah, umemkosa kwa uzembe wako bwana. Ulichoshindwa kukila sisi twara.
Lisa, tafadhali naomba. Nimegundua makosa yangu Lisa. Mimi ndo mwenye makosa. Lakini yote haya akasababisha rafiki yangu mwenyewe Sefu ndo amesababisha mimi na wewe tuachane. Lisa, hebu naomba fikiria kama itawezekana turudiane mimi na wewe Lisa.
Umeona nimestilika, unataka kunitoa? Sio mimi tena. Ushanizalilisha sana. Nilikupenda, nilikuthamini, nilikupa mahaba yote kama mume wangu, lakini hukujua thamani yangu.
Lisa, hebu nisikilize vizuri kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani mimi mpaka nakuacha wewe kasababisha yeye na nili huyu Sefu rafiki yangu. Ushauri wote kanambia yeye yani kwamba nikuache, Kaja kunishauri ni wewe mwanamke mwingine, lakini mimi sikupenda kabisa.
Je, wewe hujapeleka? Ujaenda kuposa wewe? Tena ulivyokuwa una taibu, hata wiki bado umeenda kuposa, imradi tu unizalilishe. Wewe ni mtoto mdogo, una udogo gani wewe? Ukiambua kula hichi na utakula. Kwanza sibabaishi, niache.
Lisa, usifanye hivyo Lisa, tafadhali.
Bwana Masungo, Bwana Masungo, hebu nisubiri kidogo. Bwana Masungo, vipi bwana?
Na
Mbona kimya tangu muda ule nilipokuambia hujaniletea mrejesho? Vipi bwana?
Mzee Nzuko, usingeweza kunikuta nyumbani kwa sababu hapa nilipo unaponiona hapa nimetoka kwa mganga, kwa sababu nimeamini kile ambacho ulichoniambia. Mimi nimetoka hapa nimekwenda mpaka kwake yule bwana. Kweli nimethibitisha anaishi na mke wangu mtalaka. Yule jamaa alivyokuwa hana haya. Yaani hapa nimetoka kwa mtaalamu, kwa mganga yani. Hapa naenda kumalizia dawa tu, naenda kumtengeneza muda huu yule atabadilika.
Sasa Bwana Masungo, nachokuomba mimi, achana na mambo hayo ya ushirikina. Mwachie Mungu, atamhukumu. Eh?
Eti nimwachie Mungu. Mzee wangu sikiliza nikwambie. Hayo masuala ya Mungu, ya kumwachia Mungu, sio kwa kile ambacho kitendo amenifanyia yule ndugu yangu. Yeye anajua, anafahamu kabisa mimi na yeye tukoje. Yeye ndo alionishauri mimi nimwache yule mwanamke. Alafu leo hii anakuja anaishi na yule mwanamke. Lengo lake ni nini? Ndugu yangu, rafiki yangu, Sefu, kumsamehe hivi hivi tu, kumwachia Mungu, mimi siwezi. Lazima nimfanye, yani nataka nimfanyie tukio. Yani yule nataka kwanza, yani asinye mwaka mzima.
Sasa mimi ninachokuomba kijana wangu, mimi kama mzee wako nakusii, Na kukupa rai yangu mimi, naomba kijana, punguza pressure taratibu. Unajua limekuuma sana, lakini usichukue hatua hizo mbaya sana. Hebu leta uchawi wenyewe. Nenda nyumbani kapumzike.
Mzee Nzuko, kutokana na busara zako na kutokana vile tunaheshimiana mimi na wewe, nimekusikiliza wewe, na pia swala ulilolitamka kwamba swala la Mwenyezi Mungu ni swala ambalo kila mtu tunamsujudia yeye.
Sawa.
Kwa hiyo nimekusikiliza kutokana na hivyo vitu. Mimi kweli nimerudisha nafsi yangu nyuma, nitamwachia hili swala Mwenyezi Mungu, hata yeye ndo atakayenilipa mimi. Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Sasa unalimenyaje?
Hivi ndio safi, ili bila kumenya ile.
Odi.
Ah, Nzuko.
Karibu.
Karibu bwana.
Hivi bwana Sefu, unajua ukubwa wa jambo ulilofanya?
Kwani kuna jambo gani kubwa ndugu yangu Nzuko katika dunia hii ambalo mimi nitalifanya halijawahi kufanywa na mtu yoyote duniani?
Unajua katika dunia hii kuna mambo matatu ya kuyaogopa. Sawa? Ogopa mke wa mtu, ogopa wizi, na achana na utapeli. Hivi vitu ukiviacha utaishi kwa raha duniani, lakini ukishiriki vitu hivi nadhani maisha yako yatakuwa hatarini. Kwa hili mimi nakwenda zangu.
Asante mume wangu.
Haya.
Safari njema.
Salamu zao.
Siku nyingine kama huna maneno ya kuongea, basi ni afadhali usije nyumbani kwangu.
Mume wangu bwana, achana naye yule. Unajua watu wakitafuta misaada hakuna sema kuwapa watu misaada. Kaona bora aje hapa ajilimbwase umpe msaada. Sasa mimi anamhusu nini yeye? Mimi kaka yangu au ndugu yangu?
Kwani unafikiri ana shida? Basi unafiki tu, yaani hana shida. Kilichomleta hapa ni unafiki. Usishangae na wewe pia leo inamuuma. Mimi najiuliza swali moja, yeye alitakaje ukae usiolewe?
Labda.
Ana wazimu yule wewe mwehu. Umeona? Labda yule ex wako sasa ndo anahangaika kutafuta misaada. Umeona?
Ndio.
Nimekwambia ukilifanya hili yule bwana moyo utamwaka moto. Si unaona? Unaona? Sasa wewe ungekaa, umeona, ungeenda jua, yeye kaoa, ndicho alichokuwa anataka. Lakini mwenyewe umepata mstiri basi anajilimbwasa. Sasa wewe ungekataa uone. Saizi yeye kijichwa tena kwa Mariamu. Anajilimbwasa. Ulichoshindwa kukila usikitie hila.
Wacha we mume wangu, bado kidogo tu ungekuwa msanii. Na ulichelewa wapi wewe?